Sema nini wanandoa? Siku za weekend sio siku za kufua wala kufanya usafi.
Jamani, hebu tuweni serious jamani. Jamani, mitandao sasa hivi inapeleka watu resi kinoma. Haya, udada sasa hivi hapa ashajichukulia yeye ni kungwi. Sasa hivi anawafundisha watu jinsi ambavyo ya kukaa na waume zao. Yeye mwenyewe sio kashangaa na kipindi chake kama ng'ombe apotee. Yeye mwenyewe samahani kwenye vipindi jamani. Kumrasi. Usije ukashangaa mwenyewe ndo anyewe anaitafuta hapo. Au sio bwana? Yeye mwenyewe ndo anaitafuta, hajaipata, miaka nenda miaka rudi. Au sio bwana? Lakini kaamua kuzungumzia ndoa. Yaani ndoa ngumu, ndoa si kama jinsi ambavyo watu wanavyochukulia. Yaani kadhi kama wakungwi, alafu ndoa bado inayumba. Ndoa ni ngumu baba. Kama samaki kumtoa vumba. Ni ngumu sana. Ni ngumu. E bwana, mtu msikilize, labda kuna jambo la msingi anataka kuwafahamisha watu. Asikilizeni.
Sema nini wanandoa? Siku za weekend sio siku za kufua wala kufanya usafi. Hizo ni siku za mishenyeto. Asubuhi, mchana, jioni watoto wanaenda kwa shangazi. Siku za weekend sio siku za kufanya usafi, ni siku za kupeana minyosokoro. Minyosokoro unaijua wewe, mwanzo mwisho. Acheni ujinga, ndio maana mnaachika. Siku za weekend nataka nifue, wewe unafua wapi?
Okay, bwana, hii ndio inaitwa ushauri wa bure. Ukisikia ushauri wa bure ndio huo. Kwa ukifuata. Lakini jamani, siku hizi mambo yashakuwa mengi. Yaani kila mmoja kujifanya kungu jamani, inakuwaje hii kitu? Yaani ukitaka kutrend sasa hivi, anza kuzungumzia masuala ya chumbani. Amka tu nyoko, kuna yule mwingine nyoko, umetiwa, si umefanyaje, umefanyaje? Yaani hivyo vitu jinsi ambavyo watu wanavyopenda ndio hivyo sasa. Bwana, hii ni case closed na mimi ni Mo Smart Diego. Ila makungu imekuwa wengi. Bye bye.